Stress
Yes, ebana, inakuwaje guys? Siku nyingine inaitwa leo Sunday na ni mtangazaji wako naitwaga Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya, na wajanja wa Korea wananiitaga John Uni, wanangu wa China wananiitaga Sunshine kutoka Zani Family. Unaambiwa kambini Nyarugusu mkoani Kigoma ni mkoa pekee ambao unaongozwa kwa vipaji mbalimbali kama unavyoona wana comedian wanazidi kujitokeza kwa wingi sana. Na jamaa hapa anakuja kutangaza vita, anasema ya kwamba vita ndio vimeanza kupamba moto, anakuja kupindua wale wote ambao unawafahamu wewe manguli wa comedian hapa, anakwenda kuwapiga chini akina Jackson, Gatuso, Ikibasamaki and so on. Wanakwenda kupigwa chini na kundi ile ambalo unaliona mbele ya screen yako. Kwa hiyo nikusihi kama ndo round ya kwanza kutembelea kwenye platform yetu ya YouTube, nikusifanya kusubscribe, kushare, like na comments, utakuwa umeshikijanja sana nasi. Pia tunapatikana pale nchini Instagram, unaweza kutupata popote ulipo. Pia tuko TikTok, andika No Stress TV utatupata. Usisahau kutufollow au kusubscribe bana. Unakuwa unashikijanja sana na media yako janja kama unavyoona. Nisikucheleweshe sana, ngoja ni moja kwa moja. Oya bro, mambo vipi?
Ah, shwari bwana.
Inakuaje?
Da fresh.
Unyama mwingi sana.
Da unyama sana kabisa.
Ah, raundi ya pili nakuona kwenye majukumu ya kazi haya.
Da mwanangu, ndo kawaida tunafanyaje sisi?
Au sio?
Hivyo yani.
Naona umeamua kubadili hadi muonekano mwanangu, umesheviwa style fulani hivi.
Da mwanangu, yani hii ni style yangu mwanangu, sitaki kuiga mtu yoyote yani. Yani hii ni ya kwangu kabisa yani.
Okay. Shemtondo anasemaga unyanyi ndo unyabumbu.
Acha baba, ubaya ubwela.
Au sio bana?
Hivyo yani.
Naona pia uko na complete ya jezi ya kazi hapo.
Ah mwanangu, hii koti ya ulisi mwanangu.
Labda kwa tukisema kwa kocha hapo imekosti kama shilingi ngapi?
Yaani koti yenyewe tu mwanangu. Da hii imegharimu tu 300,000 tu mwanangu.
300,000. Kwa sababu ya kucreate content, watu wafurahi, watu wa enjoy, au sio?
300,000 tu yani. Unajua tena mwanangu hivyo yani. Hivyo yani hivyo yani.
Siku hizi unaambiwa raha jipe mwenyewe.
Ah, I say.
Waambie basi unaitwaga nani?
Mimi bwana, mimi naitwa Kirikou Muzungu. Napatikana TikTok na pia napatikana YouTube.
Okay. Okay.
Unaona? Pia hivyo hivyo napatikana Facebook.
Okay.
Jina hilo hilo Kirikou Muzungu.
Kiriku Mzungu.
Yeah.
Kwa nini ulipendelea kujiita Kiriku labda?
Ah, I say, yani hilo jina bwana nilipewa kutokana na kipindi cha nyuma nilikuwa bado ni mchezaji.
Okay.
Alafu kwenye timu yetu mimi ndo nilikuwa ni mfupi sana kuzidi wengine.
Na wewe ulikuwa mfupi sana, yes. Yeah.
Ah, watu kaza Kirikou Kirikou, unajua ile ukikataa jina ndo
Inapita humo humo.
Kwa mwisho wa siku ikabidi nifanyaje, nikubali ile jina. Mwisho wa siku nikaendelea tu na hilo jina mpaka kwenye nikaruka na hilo hilo mpaka sasa hivi bado naendelea.
Kabidi uruke na brand, au sio? Waone tucheleweshi.
Mpaka sasa hivi naendelea na hilo hilo jina tu mwanangu.
Bana, pia vile vile tunatambua wewe kama CEO wa kundi hili. Tuambie kundi linaitwaje?
Kundi lenyewe linaitwa Amajas Comedians.
Amajas Comedian.
Yeah.
Mnapatikana wapi?
Sisi tunapatikana R1.
R1.
Yeah.
Nyote mnaishi R1.
Yaani sisi yote labda mshikaji hapa ndo anapatikana kijiji cha Jetrua.
Okay, akaamua kuja kutia nguvu hapa, au sio?
Hivyo yani.
Pia
Ilibidi tu tumfute kwanza ili
naelewa kuna kijiwe fulani kinaitwa Amajas Gang. Au ndo ninyi mnatoka pale pale?
yani ndo sisi hapa tunatoka hapo hapo.
Okay.
Yani tumetoka humo humo, yani tuseme ni genge, ni kundi, ni kijiwe kimeitwa Amajas Genge.
Kwa tuseme unaamua kukuza brand au sio?
Yani tunaamua kukuza kijiwe chetu yani.
Okay. Labda mtu akiamua kujiunga na ninyi anatakiwa afanye kitu gani, awe mtu wa aina gani labda?
Sisi tunamuomba kwanza awe ni mtu ambaye anajituma sana kwenye kazi na ambaye atakayeweza kabisa ni kuchekesha jamii, au sio?
Ambaye ataweza kuwachekesha wateja. Okay. Haya.
Asiye mtu aibu aibu. Wewe si kama sisi tayari aibu hapa sisi hatuna yani.
Yeah. Ah, ipo hiyo imeisha hospitalini hiyo.
Yani sisi unyama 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 yani hivyo.
Maunyama au sio? Ubaya ubwela.
Yani ubaya ubwela mwanangu.
Bana, ngoja nihame kidogo niende kwa jamaa hapa afu nitakuja kubonga na wewe baadaye kidogo. Oya mchizi, mambo vipi?
Poa.
Uko sawa mwanangu?
Ah, shega bwana.
Shosho.
Shosho.
Unyama mwingi, unyabumbu.
Unyama ni mwingi.
Hebu chukua tano.
Ya.
Ah mwanangu, mbona unapanga inakuaje? Au ndo tuseme vitendea kazi?
Vitendea kazi hivi.
Ah mwanangu, umeamua.
Nimeamua.
Na umeamua kuishi kwenye komedi.
Hamna noma bwana.
Mambo kama na haya kweli. Hii tai. Walai.
Yenyewe hii.
Okay mwanangu, kazi za komediani umeanza toka lini? Mambo ya kikomedi komedi umeanza toka lini labda? Long time au vipi?
Ah, mimi nimeanza huu mwaka.
Kwa mwaka.
Ya.
Tuseme Kiriku kaona kitu ambacho unacho akasema mdogo anaweza, ngoja nimchukue. Lakini ulivyojiona wewe kama wewe labda umeona unaweza kazi au vipi?
Nimeona ninaweza.
So unakuja kudandia reli kwa mbele mwanangu.
Siwezi nikadandia bro.
Kudandia treni kwa mbele eti reli. Mapigo ya unyabumbu mwamba.
Unyamwezi.
Hivi una miaka mingapi?
Mimi na miaka 20.
Miaka 20.
Ya.
Umeoa, umeolewa?
Sijaoa bana, na sijaolewa.
Au umeolewa? Maana vijana na tabia mbovu. Kuna hilo ni baba hilo. Ngoja bana narudi kwako niame kwa Chali hapa. Oya mzee baba. Chuga.
Vipi?
Ah, inakuaje?
Kama sawa, kama sawa.
Salama.
Salama.
Waambie wanakuitaga nani?
Swaga.
Swaga Boy.
Swaga Genge.
Bwana jina la Swaga kama una copy kwa mtu fulani hapa, mwana comedy hapa.
Eske abana aobe kata kata wewe. Eske kweli Swaga. Swaga ile jina la mtu.
Bope.
Yeah, au. Nitwaga Swaga Genge.
Hauja copy kwa Gatuso.
Ibe ni.
Okay bana, tuachane nayo. Labda kwa waigizaji hapa nyumbani kwetu ni yupi ambaye waga unamkubali sana?
Mimi? Ya waigizaji najikubali mimi mwenyewe.
Wana comedy hapa nyumbani unamkubali naye?
Mimi mwenyewe.
Kwa tuseme pigo yako ukopi kwa mtu yeyote.
Ni mimi mwenyewe.
Wewe kama wewe. Hautaki vya kukopi. Eh bana, labda kwenye maisha ya comedy umeishi kama miaka mingapi au siku ngapi hivi?
Mimi? Sijaona muda mrefu. Ya, ni vizuri tu nimeanza.
Yes.
Ya, ndio hivyo kaka.
Naona mlivyoanza tu afu brand inaruka na ninyi hapa, au sio?
Kama kawa bro, unaelewa? Tuna nyota kali.
Okay.
So kuruka na brandi ni kitu cha kawaida sana.
Bana, waambie una watoto wangapi?
Mimi? Sijawa na mtoto hata mmoja. Ndio kwanza najisaka nikijipata ndo.
Okay.
Mengine baadaye.
Hebu basi rusha salamu kwa watu wawili ambao unawakubali.
Mimi? Namkubali Kiriku Muzungu aka na Mzee Masa. Ya, ndio watu ambao nawakubali sana.
Wow.
Asante sana.
Bana, ngoja niame kidogo kwa Mr. Kiriku afu tumalizie content yetu ya siku ya leo. Bana Mr. Kiriku.
Naam.
Nasikia mashabiki wanabonga sana na wanasema kwamba umeamua kutoka na
Bana Mr. Kiriku nasikia mashabiki wanabonga sana na wanasema kwamba umeamua
Labda ungewaambia kitu gani mashabiki ambao wanajaribu kuingilia kati mambo kama
mapigo ya Gatuso pamoja na Ichiba Samaki na Jackson Kizazi Kipya. Labda ungewaambia kitu gani mashabiki ambao wanajaribu kuingilia kati
Mimi naweza nikasema kwamba mimi sio kwamba Yaani hizi pigo zimeanza enzi hizo kipindi sisi tufanyaje hatujazaliwa. Kwa hiyo ukisema kwamba mimi na copy basi sisi wote tunafanyaje? Tunakopi.
Na tuseme sisi wote tunafanya vitu ambavyo tayari vimewahi kutokea.
Kwa hiyo ukisema kwamba mimi na copy basi sisi wote tunafanyaje? Hivyo.
Tuseme tunafanya kudevelop tu kuvifanya viwe bora zaidi ya vile, au sio?
Na tuseme in short, sisi wote tunafanya vitu ambavyo tayari vimewahi kutokea.
Hivyo yani hivyo.
Okay, labda tuseme kwa kundi lako unavyoona mtafanya kweli vizuri zaidi ya vile
Kwa tuseme tunafanya kudevelop tu kuvifanya viwe bora zaidi ya vile, au sio?
Hivyo.
ambavyo viliwahi kufanyika hapo baadaye.
Okay, labda tuseme kwa kundi lako unavyoona mtafanya kweli vizuri zaidi ya vile ambavyo viliwahi kufanyika hapo baadaye.
Sisi tuseme tu Mungu ndio kila kitu. Mungu ndio muweza wa yote. Kwa hiyo sisi tunaweza kuwa na matumaini na kusema kwamba
Sisi.
No stress
tutaendelea kuwa vizuri, afu hapo mbele tena mambo akawa ndivyo sivyo. Ila mimi na imani.
Yeah.